Say, I surrender all to you. Everything I give to you. Oh God, withholding nothing, withholding nothing. Come on, just one more time in this room, say it. Say, I surrender all to you. Everything I give to you, oh God. Let's say it to him. Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I give myself.
The power to obtain God's blessings.
Nguvu ya kupata kile ahadi ya Mungu.
There is a lot of promise in the Bible.
Kuna ahadi nyingi sana kwenye Biblia.
In fact, plenty of them.
Hakika ni nyingi sana.
But Christians have been in suffering for many years.
Lakini Wakristo wamekuwa wakitaabika kwa miaka mingi.
The poverty spirit,
Roho ya umasikini,
the spirit of infirmity
roho ya kukataliwa imekuwa kwenye maisha yao.
has been in their life. And yet the promises of God is too much.
Na bado pia baraka za Mungu ni nyingi, ahadi za Mungu ni nyingi kwenye maisha yao.
Why?
Kwa nini?
You have a promise is one thing.
Una ahadi ni kitu kimoja.
To obtain the promise is another thing.
Kuzipata hizo ahadi ni kitu kingine.
I want to speak to you this morning.
Ninaongea na wewe asubuhi ya leo.
God has spoken to my spirit to help you.
Mungu amezungumza nami katika ulimwengu wa roho kukusaidia
Some tips of how you can obtain your blessings.
pointi mbalimbali, vielelezo mbalimbali vitakavyokusaidia kupata hizo ahadi.
Are we together?
Tuko pamoja.
So God has promised you,
Kwa hiyo Mungu amekuahidi,
but you lack the power to force the blessings, the promise of God to come true to your life.
lakini umekosa nguvu itakayosababisha hizo ahadi za Mungu ziwe kwenye maisha yako.
You go to the hospital,
Ni kama vile mtu anavyokwenda hospitali,
you find women, pregnant women, you go to labor ward.
unakwenda kwenye ile wodi ya wamama wajawazito,
For you to deliver a baby,
ili uweze kuzaa mtoto,
you need to have some kind of energy to push the baby.
unahitaji kuwa na nguvu ya kuweza kusukuma yule mtoto.
Yes, you are pregnant for 9 months.
Ndio umekuwa na mimba kwa muda wa miezi 9,
But another thing that you need,
lakini kitu kingine ambacho unakihitaji, nguvu ya kusukuma.
the power to push. If you lack the power to push, the baby might stay even for 12 months in your stomach
Kama ukikosa hiyo nguvu ya kusukuma, mtoto anaweza akakaa tumboni mwako hata miezi 12,
because there is no power to push the baby.
kwa sababu nguvu ya kusukuma mtoto imekosekana.
Likewise, in the spirit,
Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, watu wana baraka zao, watu wana uponyaji wao, watu wana unabii zao, lakini wamekosa nguvu ya kusukuma.
people have their blessings. People have their healings. People have their prophetic. But they are missing power to push it. I am prophesying this morning.
Ninatabiri asubuhi ya leo, nguvu ya kusukuma, nguvu ya kusababisha chochote ambacho Mungu amekuahidi kwenye maisha yako, ninaamini kwamba ipo, iko katika ulimwengu wa roho.
The power to push. The power to push. Whatever God has promised into your life, I know it is there in the spirit. You are missing the power.
Umekosa nguvu tu.
I am talking to that power.
Ninazungumzia hiyo nguvu, ninazungumza kwako.
I am talking to you. Receive that power.
Pokea hiyo nguvu.
You who are watching me, receive that power to push the promises of God.
Wewe unayenitazama, pokea hiyo nguvu ya kusukuma, nguvu ya kusababisha ahadi za Mungu.
Whatever God has promised you,
Chochote Mungu alichokuahidi kwako lazima kije kwako,
it must come to pass. It must come to your life.
lazima kije kwenye maisha yako.
I am talking as a prophet.
Ninazungumza kama nabii.
You have the promises of God.
Unayo ahadi ya Mungu, unalo neno la Mungu, umekosa tu nguvu ya kusababisha hii asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, chochote kilicho cha kwako, chochote kilicho cha kwako katika ulimwengu wa roho, ninakilazimisha, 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 ninakilazimisha kije kwenye maisha yako.
You have the word of God. You are only missing power to make sure you push it. This morning, this morning, this morning, whatever is yours, whatever is yours in the spirit, I am forcing it. I am forcing it. I am forcing it. I am forcing it to come to your life. Rabokoteremasa. My Father, my God.
Mungu wangu, Baba yangu,
Acts of the Apostles,
katika Matendo ya Mitume
chapter number 1, verse 2.
mlango wa kwanza mstari wa 2,
My God, my Lord.
Mungu wangu, Baba yangu.
This is what the Bible says.
Hii ndivyo Biblia inavyosema.
Until the day that was taken up to heaven after giving instruction
Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua,
through the Holy Spirit to the apostles that he has chosen. After his suffering, he showed himself to them
wale aliowaridhia nafsi yake kwa ajili nyingi, baada ya kuteswa kwake,
men and gave them convincing proof that he was alive.
ya kwamba yu hai,
He appeared to them over a period
akiwatokea kwa muda wa siku nyingi, siku 40,
of 40 days and spoke about the kingdom of God.
na kunena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Verse 4.
Mstari wa 4.
On one occasion, while he was eating with them, he gave them the commandment, do not leave Jerusalem.
Hata alipokuwa ameketi nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu.
Somebody say, do not leave Jerusalem.
Mtu mmoja aseme usitoke Yerusalemu,
But wait for the gifts my Father promised,
bali waingojee ahadi ya Baba.
which you have heard me. 5.
Mstari wa 5,
For John baptized with water,
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji,
but in a few days to come,
bali ninyi
in a few days,
siku zijazo
you're going to be baptized with the Holy Spirit.
mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku chache.
Verse 6. Verse 6.
Mstari wa 6,
So when they meet together, asking him,
basi walipokutanika wakamuuliza
Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel?
wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme?
Verse 7.
Mstari wa 7, akawaambia,
He said to them, it is not for you to know the time or the dates, for the Father has set by his own authority.
si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka.
Verse 8.
Mstari wa 8, Biblia inasema,
The Bible says, but you will receive the power
lakini mtapokea nguvu
when the Holy Spirit comes on you,
akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
and you will be my witness in Jerusalem
na nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika na katika Yudea, Yahudi
and in Judea and Samaria and to the ends of the earth.
na wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
My subject is the power to obtain whatever God has promised to your life.
Somo langu linasema ni kupata ahadi ya Mungu aliyoahidi kwenye maisha yako.
Here are the disciples of God,
Hawa ni mitume wa Mungu,
the disciples of Jesus.
hawa ni mitume wanafunzi wa Mungu,
But yet they have to be told to wait
lakini hapa wanaambia wasubiri
until the promise of God comes upon their life.
mpaka ahadi ya Mungu itakapokuja kwenye maisha yao.
You see, what is God's promise?
Ili kuona ahadi ya Mungu,
God is talking about the power of the Holy Spirit.
Mungu anazungumzia habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
We see the power of the Holy Spirit as the promise of God.
Tunaona nguvu ya Roho Mtakatifu kuwa kama ahadi kutoka kwa Mungu.
Why did Jesus have to tell his disciples to wait
Kwa nini Yesu alitakiwa kuambia wanafunzi wake wasubiri
until they fill with power from above?
mpaka watakapojazwa nguvu kutoka juu?
Because he knew the moment they begin to get out
Kwa sababu alijua mara mara watakapoanza kutoka
without the power of God, without the power of the Holy Spirit, they cannot obtain any part.
bila nguvu ya Mungu, bila nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini
When the Holy Spirit comes upon you,
Roho Mtakatifu atakapowachilia mtapokea nguvu.
you will receive power. Why power?
Kwa nini nguvu?
There is no way.
Hakuna namna.
I say no way.
Nasema hakuna namna.
I say no way.
Nasema hakuna namna.
You can have anything from the realm of the Spirit
Unaweza ukapata kitu chochote kutoka katika ulimwengu wa roho bila nguvu.
without power. I say no way.
Nasema hakuna namna.
You can have anything
Unaweza ukawa na kitu chochote katika ulimwengu wa roho bila kuwa na nguvu.
from the realm of the Spirit without power. Why?
Kwa nini?
The realm of the Spirit demand power.
Ulimwengu wa roho unahitaji nguvu,
You need blessings.
unahitaji baraka, unahitaji uponyaji,
You need healing.
But where God has established healing,
Lakini pale mahali ambapo Mungu ameweka uponyaji,
it is not in a physical dimension.
hauko katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama,
It is in the spiritual way.
uko katika ulimwengu wa roho.
Listen to me, somebody.
Nisikilize kwa makini, nisikilize mtu hapa.
Listen to me, somebody. Jesus of Nazareth, after he chosen his disciples,
Yesu wa Nazareti, baada ya kuchagua wanafunzi wake,
he knew that they have no power.
alijua kwamba hawana nguvu.
They are born again.
Waliozaliwa mara ya pili ni Wakristo,
They are Christians. They are the apostles of Jesus.
ni mitume wa Yesu.
You are talking of Peter.
Unazungumza habari ya Petro,
You are talking of Matthew here.
unazungumza habari ya Mathayo hapa, tunazungumza habari ya Luka hapa,
You are talking of Luke. But yet they are told to wait.
lakini bado wanaambia wasubiri.
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
This is Peter.
Huyu ni Petro, huyu ni Mathayo, wanafunzi wa Yesu,
This is Matthew, the disciple of God, the disciple of Jesus.
wanafunzi wa Yesu.
How can you obtain the promises of God without power?
Unawezaje ukapokea ahadi za Mungu bila ya kuwa na nguvu?
The realm of the spirit depends on power.
Ulimwengu wa roho unahitaji nguvu.
You are not getting me, somebody.
Sidhani kama mnanielewa.
I don't know if you understand what I'm talking about.
Sidhani kama mnaelewa ninachokizungumza.
They are the disciples, but they've been told not to get out of Jerusalem,
Walikuwa ni wanafunzi, lakini wakaambiwa msitoke Yerusalemu,
because if you get out of Jerusalem without power,
kwa sababu mkitoka tu Yerusalemu bila nguvu,
there is no way you can obtain the blessing that I've promised you to have.
hakuna namna mnaweza mkapokea baraka ambazo mimi niliwaahidi.
What are the promises?
Ahadi ni zipi basi?
In the book of Mark 16,
Katika kitabu cha Marko 16,
go with me over there first. This was one of the promise, one of the big promise
hii ni moja ya ahadi kubwa
that Jesus of Nazareth had promised his disciples.
ambazo Yesu Kristo aliwaahidi wanafunzi wake.
But yet this promise cannot be fulfilled until they receive power.
Lakini hizi ahadi walikuwa hawana uwezo wa kuzipokea mpaka pale walipopata nguvu.
The Bible says, he said to them, go all the world and preach the good news to all creation.
Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Remember, they are told to go.
Kumbuka wameambiwa waende, lakini hapa yuko Yesu.
But here is Jesus. They are told to wait in Jerusalem to get power to go.
Wameambiwa wasubiri Yerusalemu mpaka wapate nguvu ya kwenda.
Now listen to me.
Sasa nisikilize, Biblia inasema mstari wa 16,
The Bible says in verse 16, whoever believes and be baptized will be saved,
aaminiye na kubatizwa ataokoka,
but whoever does not believe will be condemned.
lakini asiyeamini atahukumiwa.
Verse 17, and these signs will accompany those who believe in my name.
Mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
This is a promise of signs to move with those who believe in the name of Jesus.
Hii ni ahadi, ishara kuambatana na wale wanaoliamini jina la Yesu, lakini bado
But yet, they are told to wait.
wanaambiwa wasubiri.
Yes, God has promised you to work miracles.
Ndiyo Mungu amekuamuru kutenda miujiza.
He said the signs and miracles will follow you.
Alisema ishara na miujiza zitaambatana na wewe,
But here is now they've been told to wait.
lakini hapa bado wanaambiwa wasubiri.
It doesn't matter how many promises that you have in your life.
Haijalishi una ahadi ngapi kwenye maisha yako,
What matters in the spirit?
lakini kilicho cha muhimu kwenye ulimwengu wa roho,
What kind of power is backing you for your promises?
kuna nguvu gani inayokuvuta nyuma usifikie mafanikio yako?
You need Raboseterebasaka. Rima mamandara basaka. Nataka tu niruhusu hiyo nguvu iliyokuwepo Yerusalemu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka tu niruhusu. Kama kuna ugonjwa wowote, nguvu ya Mungu tayari. Wachana tu na watu wahudumu, kaeni tu vizuri. Kama kuna tatizo, kama kuna matatizo majini, kama kuna mtu figo zake hazifanyi kazi, kama kuna mtu pepo, makata, maimuna, majini ya baharini, kama kuna mtu amelogwa, yule aliyekuloga kule kule aliko aliyekuloga, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu karibu hapa kwenye madhabahu, anza kutoa magonjwa. Magonjwa yanatolewa. Kuna magonjwa yanatolewa kwenye damu. Kuna magonjwa yanatolewa kwenye damu. Power, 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 Kaa kwenye tumbo la uzazi, umejificha kwenye hilo tumbo. Pepo HIV, HIV kwa damu ya Yesu. Rikebebesete. Msaidie huyo kule aliyeanguka pale, msogeze hapo, msaidie hapo. Kuna nguvu naiachilia, itakausha kila kilichokutesa. Ilisemekana hivi, msiondoke Yerusalemu mpaka mvishwe uweza. Endelea kunyanyua mikono. Kile kilichokutesa kinaondoka saa hii.